Hapa panatosha. Unaweza ukarudi na kuendelea na majukumu yako.
Mimi nikutakie safari njema mme wangu, ila nitakumisi sana. Kukaa wiki moja bila wewe sidhani kama nitaweza.
Usijali sana mke wangu. Kuna muda mwingine inabidi tukubaliane na matokeo kwa ajili ya kuweza kuitengeneza kesho yetu. Wiki sio nyingi. Vumilia tu, nitarudi. Na nitakuwa nakupigia mara kwa mara ili uone kama bado tupo pamoja.
Haya mme wangu, ila ukirudi usisahau zawadi.
Hilo tena naanzaje kutokukuletea zawadi?
Uache vituko vyako wewe, nitakumisi.
Boda boda, boda boda.
Bye.
Ah.
Wapi bosi?
Mbezi.
Mbezi shilingi 5,000.
Ai. Ah, punguza bwana.
Mbezi kipengele ndugu yangu, 5,000 fresh. 5,000 tunaenda.
Sawa, haina shida.
Poa.
Za asubuhi.
Salama. Vipi mwenzetu? Kwema?
Kwema.
Vipi mwenzetu? Mbona asubuhi asubuhi? Haya, umetokea wapi?
Nimetoka kumsindikiza mume wangu amesafiri kikazi.
Ah, ameenda wapi?
Ameenda Morogoro kikazi, atarudi baada ya wiki moja.
Shoga yangu una moyo. Yaani mimi nikiolewa, mwanaume ananiambia naenda wiki au mwezi. Siwezi. Labda twende wote.
Huwa unasema tu shoga yangu kwa vile mmenyewe una, lakini ukimpata tutakubaliana tu na yote.
Shoga yangu, wewe una moyo.
Haya bwana, ngoja nimwangalie mwanangu, si kashaamka.
Sijamsikia.
Haya poa.
Vipi mwenzetu? Mbona leo una furaha hivyo? Au umeshapata hela ya kodi nini?
Amna shoga yangu. Hapa mjini nisipojipa furaha, nani atanipa furaha shoga yangu?
We ni fichi tu, ila kwa ninavyokuona shoga yangu umekuwa mchalo. Unajua umekuwa mchalo? Maana wewe sio kwenda sokoni kununua vitu. Nimesha kuzoea. Wewe ni wa magengeni au unanunua chakula unakula.
Tatizo lako unaongea sana Skora. Mi baadaye nitakucheki kisha tutaongea kila kitu. Nitakupanga. Wewe ni wangu wala hata usijali. Naanzaje kukuficha sasa udugu wangu?
Hapo sawa. Wacha mimi niende kwa Babu Ali nikanunue chips nile, wewe kapike shoga yangu.
Aya, baadaye.
Aya.
Na umekuwa unahudumia vizuri.
Si unajua tena hii ndo mia breakfast.
Mia
Yeah.
Vitumbua vyake hapo vizuri.
Vitumbua vangu vitamu. Yeah. Okay, welcome yourself.
Thank you.
Hii chai ya wapi? Ya Tanga au ya Pemba?
Hebu kula.
Inanukia hiyo.
Mke wangu.
Halo mume wangu. Pole na uchovu wa safari. Umefika wapi muda huu?
Ah, nashukuru Mungu sana. Saizi nipo Chalinze, nikimaliza kula tunaendelea na safari.
Sawa. Mungu akujalie ufike salama.
Asante sana mke wangu. Vipi Abduli, upo poa?
Mtoto wa jambo yupo nje anacheza na wenzie.
Haya basi, nikifika Morogoro nitakupigia ili tuweze kuongea vizuri.
Sawa mme wangu.
Haya, kwaheri. Vipi, chakula shilingi ngapi?
11,000.
Hi, 11,000 tambi.
Hapa ni Chalinze.
Hapa Chalinze Tabata hapa.
Hapa Chalinze mzee.
Semeni vimeumana.
Kimeumana shoga yangu.
Vipi shoga yangu leo una mgeni nini? Maana sio kwa madikodiko hayo. Shakuzoea ndugu wangu wa chipsi kuku chipsi kavu.
Na mgeni shoga yangu. Tena huyo mgeni ni danga, ilo danga, danga sura nchi, danga la 4G. Upo dada? Si unajua sie tena tusiolewa. Ukimpata bwana unataka kumshikilia jikoni mpaka ndani. Haya, ili mradi tumteke. Upo shoga?
Lakini shoga yangu unaweza ukatulia na mmoja?
Nisulie kwa nini? Dada, nikiolewa natulia mpaka majirani watashangaa.
Makubwa. Haya, na mimi nakuombea dua zangu kwa Mwenyezi Mungu na naamini atazipokea. Upate mume na wewe uolewe utulie.
Haya shoga yangu, dua lako liwe la heri, nipate mume mie niolewe.
Haya bwana shoga yangu, basi pikaga haraka haraka maana usubiria uo moto na mimi nipike kiki ubwabwa.
Wala hata usijali shoga yangu, sasa hivi nakuachia jiko.
Shoga yangu, sio kwa mikuku hiyo. Huyo mgeni atafaidi hatari. Ui, Mungu wangu. Basi mwanangu. Mwanangu pole. Mwanangu, basi pole jamani. Hii homa hii. Mungu wangu. Yaani mwili umezidi kukuchemka kabisa. Jamani. Mwanangu pole. Ui. Ui Mungu wangu. Basi mwenyewe ndo haipatikani. Mwanangu. Sijui nini hiki jamani.
Mpenzi wangu Manamba, ile safari uliyoaga kwa mkeo ndio imeanzia hapa. Sasa unapaswa uchague mmoja, mpenzi wangu. Unataka ule ndo usafiri ama usafiri ndo ule?
Ni bora nianze safari kwanza. Kula nitakula wakati wa kuchimba dawa. Si unajua ukisafiri ukiwa na njaa unakuwa mwepesi.
Sawa abiria yangu, hapa utasafiri salama na utafika salama. Ingawa sina tiketi yako.
Mimi ni abiria mzoefu.
Karibu.
Asante.
Mpenzi wangu Manamba, ndio hivyo, mtoto anaumwa, ila wameenda hospitali, anaumwa tu ya kawaida.
Basi sawa mpenzi wangu. Baadaye kidogo nitawasha simu niwapigie ili niweze kuzungumza nao.
Sawa mpenzi wangu, ila umewachia hela ya kutosha kweli?
Kuhusu hela wala usitie shaka mpenzi wangu. Hata kama nikiwachia kidogo, natumai mpaka leo bado anao. Na kama ulivyosema kuhusiana na homa ile, natumai bado ipo.
Sawa Razi wangu, nyanga mkali laini. Leo ungependa kula chakula gani?
Kuhusu chakula wala usijali, maana chakula kikipikwa na mwanamke mzuri, chakula kinazidi utamu. Saa nyingine nahisi kwamba tusile chakula cha ukweli, tule chakula cha uongo. Na kuhusiana na mambo ya hela, nenda kwenye suruali yangu kwenye mfuko pale, kachukue kiasi unachokitaka.
Kweli mpenzi wangu?
Kweli.
Sawa, basi leo nakuahidi utakula chakula kizuri kuliko hata ulichokula jana.
Haina shida. Kweli?
Kweli?
Are you sure?
Yeah.
Basi sawa, mimi nataka nione utamu wa mapishi yako. Maana nimeambiwa kwamba mwanamke mzuri pindi anapopika chakula haswa haswa avae kanga moja, alafu mwanaume awe pembeni, awe anatazama mapishi na mapishi mengine.
Kweli mpenzi wangu.
Hey. Thank you too.
Ah, ngoja
Ay. Laham, laham, laham. Eh? Tunda lililojazwa utamu, nikilitazama sihishi hamu. Sirudi nyumbani, nakaa hapa hapa.
Halo mme wangu, habari za huko? Huku ni Abduli anasumbuliwa na homa tangia jana usiku hatujalala, alafu nakupigia simu yako haupatikani. Ah, pole mme wangu. Hospitali nimempeleka, nimeambiwa tu ni homa na nimepewa dawa za homa. Haya, poa. Haya. Ee Mungu, Mume wangu afanye kazi yake kwa ufasaha na umfanyie wepesi kwa kila lililo gumu. Amin.
Natalia, wewe una balaa. Yaani mimi nisingeweza kabisa. Huyo mkewe angenishtukia mchana kupe, maana mtu unakuwa hata huko huru shoga yangu.
Acha ushamba wewe. We mtoto gani wa mjini unakuwa kama abushi bwana? Mi nina amani tu. Yaani nina amani shoga yangu. Kwanza mi na mke wake hatunaga mazoea ya kuingiliana vyumbani. Haya, atajuaje? Anaanzaje kujua? Na ule bwana hatoki nje. Chochote anachotaka nampatia. Hiyo ndo raha ya kuwa chumba master. Labda ningekuwa na chumba kimoja choo nje, hapo ningeogopa shoga yangu.
Binadamu kuzidiana. Mimi nadanga lakini sijafika huko. Yaani wewe kwangu wewe ni mwanafunzi, lakini mwanafunzi wewe kiboko. Umemzidi mpaka mwalimu. Dada, saluti yako. Ha. Aha.
Na bado shoga yangu, usolijua wewe, yule bwana kesho kutwa tu anapokea mshahara. Yes, kaaga wiki nzima, nataka mwezi mzima wote awe na mimi. Ikitoka hapo mambo yangu yote yananiendea.
Sasa itawezekana vipi Natalia na wewe?
Inawezekana yeye atampigia mke wake na kumwambia kuwa ameongezewa siku za kukaa kazini, atamtumia pesa. Mimi naona hamna shida.
Haya shoga yangu, mimi langu jicho tu, maana umeamua.
Mjini hapa bibi, ukizubaa ufanye yako, na kama unavyonijua mwali wako, sinaga shio mbovu. Kakaa siku moja tu amedata. Haya, nikimwambia chochote anaanzaje kupindua?
Kweli dada umeamua, we kiboko.
Haya bwana, ndio hivyo.
Karibu.
Asante. Vipi, Abdul anaendeleaje?
Hivyo hivyo tu, Mungu anasaidia. Amepumzika saizi.
Ah, maana nimetoka zangu huko nimemletea kijuisi hapa.
Asante.
Aya, ila ujitahidi kumpa maji mengi sana na ale chakula vizuri. Si unajua watoto wanakuwaga ni wavivu sana kwenye kula. Jitahidi sana.
Haya, poa.
Aya, mimi naenda zangu kujipikirisha.
Haya, sawa.
Aya. Jamani, pole. Naona umeboreka mwenyewe kukaa peke yako.
Umetoka hapa tangu saa 4 asubuhi. Saa hizi saa 6 mchana, hilo soko soko gani?
Amna mpenzi wangu, nilipitia kwa rafiki yangu mara moja. Ila sijali. Baby, usijali. Nimenunua nyama za kuku za kukaanga. Tutarumagia na ugali. Nitapika kwenye gesi faster. Sasa hivyo nakula mpenzi wangu, sawa?
Tatizo sio kula. Tatizo ni wewe kunifungia mlango kwa nje. Ikitokea mlipuko wote unafikiri mimi nitatokaje?
Tatizo lako ni mwoga sana mpenzi wangu. Yaani hapo unavyoendelea kuongea mimi nazidi kuchelewa kupika. Naomba mimi nikapike ili uwahi kula, sawa mpenzi wangu?
Nenda.
Baby.
Maybe. Nenda.
Sawa.
Natalia. Unajua pindi unapotoka unanipa wasiwasi.
Sawa mpenzi wangu, haitajirudia tena.
Sawa. Hapo moyo wangu sasa umetulia. Nenda mama kapike.
Sasa hivi najiona kabisa nimekuwa kama mbuzi. Kazi yangu ni ndani tu, majani naletewa ndani na kula ndani. Endapo nikitolewa nje tu mimi ni kisu. Yaani nipo kama jogoo la Pasaka. Nadekezwa, nadekezwa jamani. Hii kweli raham, raham, raham. Mapenzi yenye raha na utamu.
Pole shoga yangu, ndio shida ya wanaume walioajiriwa. Anapokuwa nyumbani anakuwa kwako peke yako, ila akishaenda kazini anakuwa mali ya ofisi.
Ndio hivyo, nafikiri nitafanyaje? Lakini asubuhi niliongea naye ameniambia amefika salama. Ila huko kijijini umeme unasumbua.